Leo tuliona tuwe na bonanza la michezo la mwaka mpya 2023. Jambo hili limekamilika kwa matokeo yafuatayo. Golikipa bora, golikipa wa leo bora ametoka timu ya Simba Sports Club. Mchezaji bora wa leo ametoka Dar es Salaam Young Africa, anaitwa Dr. Dani. Hongera sana, asante sana, anastahili kwa kweli. Haya, leo hapa kulikuwa na timu mbili zinamenyana hapa, Yanga na Simba. Kwa mamlaka nilionayo kama mwandaaji wa bonanza, mshindi wa pili siku ya leo ni Dar es Salaam Young Africa. Asante sana. Maana mmemenyana kweli kweli. Maanake leo ni historia. Nakumbuka mwaka 1993 wakati wa Simba na Yanga Zanzibar, alipokuwa Thomas Kipese na Kizota, Yanga alipowafunga Simba wakati ule mwaka 93 nikiwa form 1, nakumbuka Yanga alishinda mechi zile. Haya, mshindi wa leo ni timu Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawakabidhi captain wa timu ya Simba zawadi ya kuwa mshindi. Mmepambana, hongereni sana. Mtakumbuka tulipokuwa hapa mwezi wa 7, mimi kama mbunge niliahidi kusaidia timu ya Site Mkwajuni Site hiyo ahadi ya shilingi 500,000. Naomba timu waje wachukue fedha ambayo niliahidi. Mulugo, ahadi umepata. Mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe Philipo Mulugo, kwa kweli wakati wote huu wa Desemba mimi nilikuwa huku jimboni, nimetembelea baadhi ya vijiji, nimetembelea kata kuona maendeleo, lakini na kuona hali halisi ya hali ya mvua, kilimo na kama mbolea zimefika vijijini na nini. Basi Christmas nikaona niwe hapa makao makuu ya wilaya nipumzike. Nimekuwepo Christmas hapa, lakini vile vile nimekuwepo na mwaka mpya. Kwenye mwaka mpya tukakubaliana na mheshimiwa diwani wa kata yetu tuweke bonanza la michezo la kuwakutanisha vijana wa Simba na Yanga wa jimbo zima, kata zote ambazo zimekuwa na uwezo wa kufika wamefika. Kwa hiyo tumecheza kama ulivyoona, ndugu mtangazaji, tumeanza hapa michezo saa 8. Tulianza na timu ya wanawake kwa wanawake, wanawake wa Simba na wanawake wa Yanga. Lakini kwa bahati mbaya wanawake wa Yanga hawakuwa wamefanya maandalizi mazuri, kwa hiyo walipatikana wanawake wa Simba, kwa hiyo tumewapa ushindi huo. Lakini upande wa kuvuta kamba kama ulivyoona, mimi mwenyewe ndo niliongoza jopo la wanayanga la kuvuta kamba, lakini mheshimiwa diwani aliongoza jopo la Simba pamoja na OCS wa Mkwajuni, lakini tuliwapiga. Kwa hiyo Yanga ameweza kushinda bonanza la kuvuta kamba na wamepewa tayari zawadi ya shilingi 60,000. Lakini baada ya hapo tukawa tumekuja kwenye mtanange wenyewe wa vijana wa Simba na Yanga wa kata Mkwajuni na kata zingine. Hali halisia kama mlivyomuona, dakika 90 za kwanza Simba 1 Yanga 1. Wamecheza, wamecheza, lakini kutokana na muda tukasema basi waende kwenye penalty. Yanga amekuwa na magoli 8 na Simba amekuwa na magoli 9 mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo hatimaye Simba ameibuka mshindi na amenyakua zawadi ya shilingi 200,000 na Yanga amekuwa mshindi wa pili amenyakua zawadi ya shilingi 100,000. Lakini yangu ilikuwa ni nini? Ni yangu ilikuwa ni kwamba siku ya leo badala ya vijana waanze kwenda mitaani labda kulewa sana, kufanya nini, labda bodaboda, kuendesha bodaboda kwa nguvu na nini, baada labda kupumzika na kunywa na nini, na kisema hapana, wakutane leo mchana wa leo mpaka jioni hii. Kumekuwa na utulivu wa hali ya juu sana sana sana, tofauti na miaka mingine. Nimeona kwenye jimbo langu kuna mwitikio wa mchezo sana. Utakumbuka mwezi wa 7 na wa 8 nimefanya Mulugo Sensa Cup. Nimetembea kata kwa kata kwa ajili ya mashindano ya vijana Simba na Yanga. Tuliona wakati ule jinsi ambavyo viwanja vinajaa sana, bonde zima, Totoe huko Kanga, Galula na Mkukwe, Magamba, Mbuyuni, Chang'ombe, hapa Mkwajuni, Saza na kwingineko na Udinde. Kwa kweli vijana wana mwitikio sana michezo. Kwa mimi binafsi najipanga kama mbunge tuweze kusapoti ile timu ya Mkwajuni City ambayo inacheza ligi daraja la 3 ngazi ya mkoa. Hiyo ndio nimeamua kuisapoti kweli kweli. Mkuu wangu wa wilaya amewaahidi kuwapa milioni 1 na mipira miwili, na mimi nimewaahidi milioni 500,000, na leo mimi nimekamilisha ahadi yangu ya 500,000. Umeona nimewapa cash kwa ajili ya kuwasupport ile timu. Nimejipanga kweli kweli na nitaendelea kuwasupport kadri jinsi wanavyocheza ile michezo yao. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikalifanya kuanzia sasa. Sasa nimeshaona jimbo langu watu wanapenda sana michezo.
Shebat Kapingu ni diwani wa kata ya Mkwajuni. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Philipo Mulugo kwa kuandaa bonanza hili la Mulugo Sport Bonanza la kupokea mwaka mpya.
Kwa kweli bonanza hili wazo lake lilikuwa ni la kupokea mwaka mpya. Wananchi tumepokea mwaka kwa pamoja kwa kushiriki michezo mbalimbali. Binafsi namshukuru sana kwa zawadi mbalimbali ambazo amezitoa. Ameendelea kuonyesha uzalendo wake, upendo wake kwa vijana, uzalendo wake kwenye michezo. Lakini pia nimshukuru sana kwa support yake. Leo amekabidhi shilingi 500,000 kwa ajili ya timu ya Mkwajuni City kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la tatu. Ikumbukwe mimi diwani wa kata ya Mkwajuni ni mlezi pia wa timu ya Mkwajuni City, ambaye timu hii sasa kwa miaka mitatu mfululizo tunashiriki ligi daraja la tatu. Na mwaka juzi tulifanikiwa kumtoa kijana mmoja akasajiliwa katika timu ya Tunduma FC, lakini baadaye akaenda mpaka Tabora kwenye mashindano ya Azam Federation.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki, opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.